بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله:
Akhta as-safar, makosa ya safari. Qala as-safaru lilkhariji lisiyaha, katika makosa ya safari ni kusafiri kwenda nje kwa ajili ya utalii, wa ma yashabuhu, na mambo mengine yanayosuhubiana na kuwa pamoja na hilo, min tadhi'i alwajib, kupoteza mambo ya wajib, wastimali almuharramat, na kutumia mambo yenye kuharamishwa. Haya ni makosa ya baadhi ya Waislamu kwenda nchi za nje kwa ajili ya kutalii. Qala wa hadha min almunkarati adh-dhahira walmuharramati alwadhiha, haya ni katika mambo ya munkar yaliyo wazi na katika mambo yenye kuharamishwa ya wazi. Idhi safaru libiladin yadhharu fiha ash-shirku walfusuq wastihlalu almuharramat la yahillu illa lihajatin wa dharura, kwa sababu kusafiri kwenda katika nchi ambazo hudhihiri ushirikina na maasi yanadhihiri na kuhalalisha mambo yaliyoharamishwa, safari ya kwenda nchi hizo sio halali isipokuwa kwa haja na dharura. As-safar libiladin yadhharu fiha ash-shirku wal-fusuq wastihlalu al-muharramat la yahillu illa lihajatin wa dharura, kusafiri kwenda kwenye nchi hizo ambazo ushirikina unadhihiri, maasi yanadhihiri, kuhalalishwa muharramat, haijuzu, si halali kusafiri kwenda huko isipokuwa kwa haja na dharura. Matibabu, mtu mgonjwa, hakuna matibabu hapa mpaka huko. Dawa, mtu amekwenda kwa dawa mara moja na kurudi. Thumma liman adhhara dinahu hunak wajahara bilhaqqi wattauhid, kisha kwa yule ambaye anadhihirisha dini yake huko na anaweka wazi haki na tauhid, huyo ndio ni halali kwenda kwa dharura hiyo. Yani mtu ambaye akienda kule anadhihirisha dini yake, wala hatanyanyaswa wala hatazuiliwa, haki anaidhihirisha na tauhid, hatalazimishwa asidhihirishe haki na tauhid, huyo ndio inajuzu kwenda kule. Sio mtu kwenda kule akajibadilisha, alikuwa na ndevu akanyoa, alikuwa vaa kanzu akavaa majinzi kule na nini na vifulana vifupi vifupi, kwa sababu ya kuogopa, itakuwa ni haramu kwenda huko. Kumbe huwezi ukadhihirisha dini yako, hata kanzu pia huwezi kuvaa. Sasa nchi hizo za nini kwenda kufanya nini huko? Qala amma as-safaru ma'a al-ma'siyah wa tarki al-wajibat wa adami al-qudrati ala idhari ad-din fahadha lam yaqul bihillihi ahadun min ahli al-ilmi. Ama safari pamoja na maasi, safari ya maasi na pia safari ya kuacha mambo ya wajib na kutokuwa na uwezo wa kudhihirisha dini, hiyo safari hiyo hakuisema yoyote katika ahlul ilmi kwamba ni halali, kwamba unaweza ukasafiri kule lakini lazima utawacha mambo ya wajibat, utafanya maasi ya kule, hutakuwa na uwezo wa kudhihirisha dini yako. Safari hiyo hakuna yoyote katika ahlul ilmi aliyeihalalisha. Walbalwa amma wanaji man sallamahu Allah, balaa zimeenea kule na mwenye kusalimika ni yule ambaye Allah amemsalimisha. Si tunaona humu hawa wasanii wanaokwenda kule wakajipiga mapicha, wamevaa mafulana ya kule, wamevaa mafulana fulana ya kule, wamevaa zile kepu zile za kule. Limbukeni hawa, hawa moja kwa moja ni limbukeni hawa. Wakati kuna watu wanakwenda kule wanadhihirisha dini yao, wanavaa kanzu zao na ndevu zao, wala hawazuiliwi. Lakini hawa limbukeni hawa wakenda kule wanavaa nguo za kule na majaketi ya kule na kuchanganyikana na wasichana hapo hapo, halafu anajipiga mapicha anairusha huko. Haoni kwamba ni maasi anayoyafanya, anarusha picha yake kuonesha kwamba anafanya maasi ya kule, anachanganyikana na wanawake na nini. Uislamu una mipaka yake. Uislamu si kwamba unaharamisha watu kusafiri, la, lakini safari hizo za maasi kama hivyo Safari za kupoteza pesa. Mtu hana dawa yoyote anayoifanya kule isipokuwa basi kujionesha tu na kuonesha watu kwamba amefika kule. Ndio nini za kufika huko? Ndio nini kufika nchi za kizungu? Hakuna lolote, hakuna lolote, hakuna fakhri yoyote. Hata ukiishi kule hakuna fakhri yoyote. Pili, muaddatul kufar, katika makosa ya baadhi ya Waislamu kuwapenda makafiri, watashabuhu biafalihim, kujifananisha na vitendo vyao, wa aqwalihim, na maneno yao. Wapenda makafiri na kujifananisha na vitendo vyao na maneno yao. Qala ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum. Hutawapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao na jamaa zao. Famawaddatul kafirin tunafi iman, kuwapenda makafiri hili jambo linapinga imani ya mtu, imma kullahu, ima imani yote, au kamalahu, au ukamilifu wa imani, bihasabil hal, kulingana na hali ya mtu mwenyewe. Wapenda makafiri kuna kanusha na kuna pinga imani ya mtu, imma kullahu, ima imani yake yote, au kamalahu, au ukamilifu wa imani, bihasabil hal, kulingana na hali yake. Walwajib an tuqta'a alaiqu mawaddatihim muwaddatihim, walwajibu an tuqta'a alaiqu muwaddatihim. Wajib, jambo ambalo ni lazima, ni kukatwa mahusiano ya kuwapenda. Alaiqu mawaddatihim au muwaddatihim, kukata uhusiano wowote wa kuwapenda. Lianna a'daa Allahi wa shar'ahu wa dinahu la yuhibbuhum wala yawadduhum man ahabba Allah wa rasula, sababu maadui wa Allah na sheria yake na dini yake haiwapendi wale wenye kumpenda Allah na mtume wake. Maadui wa Allah, maadui wa sheria ya Allah, maadui wa dini ya Allah, wote hawapendi anayempenda Allah na mtume wake. Ha antum ula tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mwawapenda wala wao hawakupendeni. Vipi mtawapenda watu ambao wanakuchukieni wala hawakupendeni? Qala wama ahsana qawla Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, atuhibbu a'daa al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani. Atuhibbu a'daa al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani. Hivyo unapenda maadui wa mtume, unawapenda na unadai kwamba wampenda mtume. Ma dhaka fi imkani, hilo haliwezekani. Huku wampenda mtume, huku wapenda maadui zake, haiwezekani hiyo. Atuhibbu a'daa alhabibi watadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani. Wa amma at-tashabbuh bi af'alihim wa aqwalihim faqad marra tafsilu al-kalami fihi, ama kujifananisha na vitendo vyao na maneno yao, imepita kupambanuliwa maneno katika hilo. Wa annahu la yahillu, na kwamba jambo hilo sio halali, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye ni katika wao. Kadhalika katika makosa, tarku da'wa ila Allah bil biladi al-kafira wa idhari al-islami wa mahasinihi. Tarku da'wati ila Allah bil biladi al-kafira, kuacha kulingania kwa Allah katika nchi za kikafiri, wa idhari al-islam, na kuacha kudhihirisha Uislamu, wa mahasinihi, na kuacha kudhihirisha mahasini al-islam, mambo ya mazuri ya Uislamu. Qala fa idharu ad-din min shuruti ibahati safari ila biladi al-mushrikin, kudhihirisha dini ni katika masharti ya kuhalalishiwa safari kwenda katika nchi za washirikina. Faman lam yaqdir ala dhalik, asiyeweza hivyo, asiyeweza kudhihirisha dini yake huko, falaisa lahu safar, Haijuzu kwake kusafiri. Kama ukisafiri kule itabidi ujibadilishe uwe kama wao, itakuwa ni haramu kwenda huko. Faidharu din min shuruti ibahati safari ila biladi almushrikin, kudhihirisha dini ni katika masharti ya kuhalalishiwa kusafiri kwenda katika nchi hizo za washirikina. Faman lam yaqdir ala dhalik, asiyeweza kudhihirisha dini yake, falaisa lahu safar, haijuzu kwake kusafiri. Walmuslimu mutalabun biikmali dini wa ziyadati imani bid'awati ila Allah wa idhari alislam haithu kan. Muislamu anatakiwa aikamilishe dini yake na aizidishe imani yake kwa kulingania kwa Allah na kudhihirisha Uislamu popote alipo. Wa fi biladi al-kuffari adhhar, katika miji ya makafiri iwe anadhihirisha zaidi Uislamu. Wa hakadha kana hadiyu sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa atba'ihim dakhalu bilad al-kuffar da'ina ila al-islam fanafa'a Allahu bihim umaman wa khalqa au wa khuluqa. Asema hivi ndivyo ulivyokuwa mwongozo wa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wao atba'u sahaba, waliingia katika nchi za makafiri hali ya kulingania Uislamu, Allah akawanufaisha kupitia kwa hao masahaba umma na watu wengi, umaman wa khalqa, faradhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hiyo masahaba walikwenda katika nchi za kikafiri na kudhihirisha Uislamu bila kujibadilisha madhari yao. Asema kuna mwalimu mmoja kule asema kwamba alikwenda katika nchi moja ya kikafiri. Sasa asema wenzake aliokwenda nao walikuwa wamevaa masuti na nini na mavazi ya kule. Yeye akavaa kanzu kama kawaida, nguo zake na kilemba chake kile cha Kisaudi. Asema alipofika kule ikawa akitembea watu wamcheka, watu wamcheka mabarabarani. Sasa akaenda kwa bwana mmoja, mbona watu wanicheka? Mbona watu wanicheka hawa? Akasema watu wakucheka kwa sababu mtu anayevaa kanzu huku ajulikana katairiwa. Allahu musta'an. Ambia la, basi mimi sijatairiwa bwana, nimetairiwa tangu mtoto, mimi navaa kanzu ndio vazi la Uislamu. Kosa la nne, tashwihu sum'ati almuslimin biaf'alin sayyi'ah yatakhallaqu biha ba'dhu almuslimin fil kharij, kuchafua sum'a ya Waislamu kwa vitendo vibaya ambavyo baadhi ya Waislamu wanajipamba navyo huko nje. Tashwihu sum'ati almuslimin biaf'alin sayyi'ah yatakhallaqu biha ba'dhu almuslimin fil kharij, kuchafua ile sum'a ya Waislamu, ile sifa nzuri ya Waislamu kwa vitendo vibaya ambavyo baadhi ya Waislamu wanajipamba navyo kule nje. Qala falmuslimu qudwa la yumathilu nafsahu inma yumathilu dinahu wa ummatahu. Muislamu ni kiongozi, Muislamu ni kiigizo, haiwakilishi nafsi yake isipokuwa anaiwakilisha dini yake na umma wa Kiislamu. وربما سد بعض من يريد الإسلام عنه لأجل فعل هؤلاء وعدم امتثالهم للدين. Huenda wakazuiliwa baadhi ya wanaotaka kuingia katika Uislamu kwa ajili ya vitendo vya hao Waislamu wanaofanya vitendo vya vichafu. Huenda wengine wakajizuia kuingia katika Uislamu, katika wanaotaka Uislamu kwa ajili ya vitendo hivyo na wao kutofuata dini. Sawa, ukionekana kumbe Waislamu wacheza cheza hivi barabarani warukaruka. Ndio dini ya Uislamu, watu kurukaruka na kutoka majasho barabarani zefe. Mtu ataingia vipi katika Uislamu? Niingie alafu nje nikarukeruke hivi kuanzia hapa mpaka Makadara kule, si atafikiria hivyo? Khamisan, ad-da'watu ila as-safar ila al-kharij Wathanau ala biladi lkufari wa afalihim, katika makosa kufanya dawa watu wasafiri kwenda nje na kusifu nchi zile za makafiri na vitendo vyao. Ad-da'watu ila safari al-kharij, kulingania watu wasafiri kwenda nje na kusifu miji hiyo ya makafiri na vitendo vyao. Qala wa haulai da'una ila ma'siya, hawa wanalingania maasiya. Fa'alayhim wizruha wa wizru man amila biha, hawa wana madhambi yao, madhambi ya maasi hayo na madhambi ya wale wenye kufanya maasi hayo, hao wanaowalingania pia wana maasi. Kama thabata fi sahihi Muslimin min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Mwenye kulingania kwenye uongofu yeye anakuwa na thawabu mfano wa thawabu za mwenye kumfuata. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, halipunguzi hilo lolote katika thawabu zao. Wa man daa ila dhalala, na mwenye kulingania kwenye upotevu, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Mwenye kulingania kwenye upotevu, kwenye dhambi, yeye anakuwa na madhambi mfano wa madhambi ya mwenye kumfuata huyo. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, halipunguzi hilo katika madhambi yao lolote. Yeye ana madhambi yake na madhambi ya wale watakaomfuata. Wa an Jarir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waman sanna fil islami sunnatan sayyi'ah fa'umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqusu min awzarihim shay. Mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo baya, fa'umila biha, likafanywa jambo lile baada yake, kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha, anaandikiwa madhambi mfano wa madhambi ya yule mwenye kufanya jambo lile. Wala yanqusu min auzarihim shay, wala halipungui katika madhambi yao jambo lolote. Mtu akiamrisha maovu, akiamrisha maasiya, watu wakifanya maasi yale, yeye ana madhambi yake na madhambi ya wale waliofanya. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min auzari alladhina yudhillunahum. Kwa hiyo mtu akifanya madhambi halafu akaamrisha watu wafanye madhambi yale, yeye ana madhambi na madhambi ya wale wanaoyafanya pia atakuwa nayo yeye. Tasahulu nisai almuslimat bilhijab, katika makosa ni kudharau wanawake Waislamu jambo la hijab, kujistiri mwili wao pamoja na uso, maa tabarruji wasufuri khassa idha safarat ila albiladi alkharijiyya, pamoja na mapambo na kuacha nyuso wazi, hususan anaposafiri akenda katika nchi za nje. Qala waqad taqaddamat adillatu alhijabi, zimetangulia dalili za hijab, wanawake kujistiri, wa wujubi tasatturi, na wajibu wa kustiri wanawake, wasiyanati lijamii badani almar'a, na kuhifadhi mwili mzima, kuulinda mwili mzima wa mwanamke. Wa hadha alladhi nasma'uhu yusna'u, haya ambao tunasikia yanafanywa, min tarki ba'dhi almuslimati alhijaba idha wasalu ila diyarin ghairi diyarihim, kuacha baadhi ya wanawake Waislamu hijabu zao wakifika katika nchi ambazo si nchi zao. Sababu huwa adamu waquri imani haqa, sababu yake ni kutotulizana imani kwa haki, imani zao hazijatulizana. Watarku taati llah, na kuacha kumtii Allah, wa taati rasulihi fil amri bil hijabi satir, kuacha kumtii Allah na kumtii mtume wake katika jambo hili, katika amri ya hijabu inayomstiri mwanamke. Wallahu ma'budun wa muta'un fi kulli makan, Allah ni mwenye kuabudiwa, ni mwenye kutiiwa kila mahali. Sio kumtii Allah katika nchi yako ukenda nchi nyingine unafanya maasi. Falyutihu an-nisa'u war-rijalu fi biladihim wa fi ghairi biladihim, Na wamtii Allah wanawake na wanaume katika nchi zao na katika nchi zisizokuwa zao. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni raqibu kwenu, anakuchunguzeni. Waman aradat an-najata minan nar wa adhabi al-qubur fa'alayha bita'ati Allah waltizami faraidhi, anayetaka kusalimika na moto na adhabu ya makaburi, basi alaiha bitaati Allah, ajilazimishe kumtii Allah na kulazimiana na mambo yake ya faradhi. Wataharruzi minat takashufi wasufur, ajilinde mwanamke huyo na kujifunua na kuacha uso wazi. Farubba wajhin bada wasaqin dhahar kana lahu lafhatun min saqar fil quburi wal yawmil akhir, huenda uso uliodhihiri na mguu pia uliodhihiri ikawa una fungu la sakar, moto katika makaburi na siku ya mwisho. Huo uso na mguu anaodhihirisha mwanamke huenda ikawa una sehemu ya sakar, moto makaburini na siku ya mwisho. Waman arada aljanna fahayya ilaiha bilhirsi ala taat, mwanamke anayetaka pepo basi na aifuate pepo hiyo kwa kufanya pupa taat, kumtii Allah, waltizami tahajjubi watasattur, ajilazimishe kujifunika na kujistiri. Falqanitatu alafifatu maaluhunna ila aljinan wa ridha arrahman, wale wanawake wenye kumtii Allah, wenye kujichunga na maasiya, mwisho wao na marejeo yao ni peponi na kupata radhi za Allah. Wala yahwilannaka kathratul waqi'ina fil ma'asi fa inna an-naji qalilun kulla hin, wasikughuru wengi wa wenye kuingia katika maasiya, kwani wenye kusalimika ni wachache. Kila wakati wanaosalimika ni wachache kuliko watakaoingia katika adhabu. Qala ta'ala, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi walio katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Wama amana ma'ahu illa qalil, hawakumwamini mtume yoyote isipokuwa ni wachache wenye kuamini kuliko wale wenye kukadhibisha. Wallahu a'lam.